Gilly Bonny Online TV.
Korumba.
Okay, kwanza
Naam.
Pandisha maiki basi anti, pandisha maiki.
tuanze kwa jina alafu tuambie kwa leo nini ambacho
Sawa.
Hebu tuelezee scenario ilikuwaje na
kimetokea. Karibu sana.
Okay, mimi naitwa Korumba, mwandishi wa habari naifanya kazi na Global TV, Korumba Albabas. Mara nyingi wanapenda kuniita mwandishi msomi. Niko na ndugu yangu Alphonse Kusaga. Ni kweli taarifa ambazo ziliripotiwa kwamba tumekamatwa na jeshi la polisi zilikuwa ni za kweli, na kilichotokea ni kwamba asubuhi ya leo mimi nilipigiwa simu na namba ngeni ikinieleza kwamba imepata namba yangu kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Global Publishers na Global TV ofisini, wana tukio liko Sakina. Kwa hiyo kwa sababu ni Arusha, huyo mtu akapewa namba yangu ya simu na akanieleza kwamba shida yake au kitu ambacho kwa anataka tukiripoti ilikuwa ni tukio la watu waliokuwa wanajitambulisha kama askari, walikuwa wakiwakamata watu na kuwapeleka kituoni na kuwachukulia fedha zao. Kwa hiyo nikamwambia kwamba labda in such ambacho kilichosababisha wewe unipigie hasa ni nini? Akaeleza kwamba ni dereva Toyo, alikuwa amempakia mtu mmoja jana, anafahamika kwa jina la Idi somebody, naanzia na Idi jina lake. Alimtoa mjini akaenda nyumbani kuchukua fedha. Baada ya kuwa anarudi kutokea nyumbani kwake kuja mjini maeneo la Skazoni pale Sakina, kuna pikipiki tatu zikawa block. Wakamwambia simameni, simameni, simameni. Baada ya kusimama wakamwambia, jamani, mbona mnatusimamisha hivi, si mngesababisha ajali? Nyinyi ni kina nani? Wakasema sisi ni askari, tunataka tuwakague. Akasema nataka mtukague, vitambulisho viko wapi? Baada ya kueleza hivyo, wale jamaa wakaanza kumpiga yule abiria ambaye alikuwa anahoji hivyo. Wakampiga, wakamkamata, wakampeleka kituo cha Sakina ambacho kiko pale Laskazoni, kwa maelezo ya huyo shuhuda wakati naongea naye kwenye simu. Akasema baada ya kupelekwa Laskazoni kopo ni jana majira ya saa 2 usiku. Kwa hiyo akalala kituoni, asubuhi akampigia ndugu yake aende. Yule ndugu yake alivyoenda pale kituoni, wakaambiwa atoe shilingi 90,000 sababu bageni ilianzia kwenye 100,000. Baada ya kutoa hiyo shilingi 90,000 kwa maelezo ya huyo dereva Toyo, huyo mtu akaachiwa, lakini katika kuachiwa akaeleza kwamba alipigwa sana huyo brother na akawa amenyolewa nywele zake. Sasa hicho kitendo cha kuambia mtu amepigwa amenyolewa nywele zake na pale sio magereza au mahabusu ambapo una uwezo akafanya hilo zoezi, mimi kama mwandishi wa habari nikapata story, kwa sababu kuna habari. Nikampigia simu mtu wa kwanza baada ya taarifa hiyo, afande RPC wa Arusha Justin Masejo, ikiwa majira ya saa 2 hivi na nusu. Kumpigia simu mara ya kwanza hajapokea, nikamrejea tena kwenye saa 2 na dakika kama 15 baada ya muda wa awali, nikapiga tena hajapokea. Nikampigia afisa habari wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha, afande Abeli. Nilipompigia Abeli nikamueleza scenario kwamba bwana afande namtafuta lakini simpati, kuna tukio hili na hili nalifuatilia. Sasa naenda kuikamilisha hii taarifa, naomba umwambie ili nitakapokuja kumrudia kumpigia simu awe ana taarifa, kwa sababu habari nzuri ni ile ambayo unamuuliza afande habari anakupa majibu kuliko kusema kwamba ndio kwanza unaniambia. Kwa hiyo naye cross check kwenye vyanzo vyake ajue kama hao askari kweli wapo na ni wanatokea kwenye hicho kituo. Akaniambia sawa, afande yupo kwenye kikao, akitoka nitamwambia. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo nikaingia ofisini, kuna kazi nilikuwa nafanya, akanipigia ndugu yangu hapa Alphonse Kusaga. Bwana, leo kuna story gani mjini? Nikamwambia kuna story fulani hivi nataka nifuatilie Laskazoni hapo. Akasema basi wakati unaenda nipitie. Kwa mimi nikatoka nikampitia. Kumpitia nikawasiliana na sosi wangu, akaniambia nipo kwenye kijiwe cha pikipiki ambacho jana tukio wakati linatokea waliona hili tukio, walikuwepo hawa watu. Nikasema basi safi, tukifika na wenyewe watazungumza. Baada ya kufika kwenye kile kijiwe nikiwa na ndugu yangu hapa, tukasema kabla tujawahoji hawa watu tumpigie tena RPC kwa sababu tupate uhalali wa kujua tuna hoji kitu gani, kwa sababu hata wangeongea afande RPC asingeweza kubalance hiyo story, tungekuwa tumetumia nguvu ya bure kuwasumbua hata watu kuwahoji. Kumpigia huyu akapokea msaidizi wake wa RPC Basejo, akasema kwamba bana RPC yuko maeneo ya Kisongo, kuna shughuli anaifanya, ataelezea mwenzangu hapo vizuri. Kwa baada hapo tukaanza kuchukua maelezo ya wale, sema kilitokea nini, wanaeleza bana jana huyu jamaa mimi ndo nilimbeba, nimefika hapa wakamshusha na nini na nini, akaeleza ile scenario hadi kituoni hadi asubuhi kwenda kunyolewa nywele na kuchukuliwa kwa shilingi 90,000. Wakati wanazungumza hivyo, wale askari sasa wakapita wakawa wanashuka. Kushuka tukamwambia ndo hao, wakasema eh, tukamwambia ni askari, mnakaa na askari. Wengine wakasema hapana, hao sio askari, ni mgambo, sio askari wa polisi. Sisi askari wa polisi wote tunajua hao ni wahuni, ni mgambo, lakini wanajitambulisha kwamba hao ni nani? Ni askari. Kwa sisi tulipopata confidence kwamba sio askari, kwa sababu askari huwezi ukamhoji. Obvious, tunajua kabisa mwenye mamlaka ya kumzungumzia askari yoyote ni afande RPC. Hilo tunalijua kuanzia tulikuwa tunafundishwa kwenye ethics za uandishi wa habari. Kwa hiyo tulivyoambiwa sio askari, tukataka tujiridhishe kwa namna ambavyo watatupokea tukitaka kuongea nao na namna ambavyo wanaweza kucommunicate na sisi kwa maana ya kuzungumza.
Kwa hiyo walipopita wakasema kuna mtu anamfukuza hapo, atarudi muda sio mrefu. Baada ya kueleza hivyo, ndani ya dakika 3 wakasema wale wanapandisha, kwa sababu pale Raskazoni kama pana muinuko. Kwa hiyo ule upande walioenda wakati wanarudi pale kwa pamenyanyuka kidogo, mnaona kuanzia mbali wakiwa wanakuja. Kwa hiyo tukasema ngoja tutawasimamisha. Of course wakafika karibu yetu, tukawasimamisha, wakasimama, tukajitambulisha, bana mimi naitwa Korumba, huyu mwenzangu anaitwa Alphonse Kusaga, ni mwandishi wa habari. Tunaambia nyinyi ni askari, ni kweli? Yaani huwezi ukachukua kamera ukamuuliza mtu katika namna hiyo. Mmoja akasema bana sisi ni askari. Mnafanya kazi kituo gani? Akatuambia hapo Sakina. Mmoja akasema hapana, sisi ni MG. MG ni nini? Akasema mgambo. Tukamwambia sasa kuna watu hao wanalalamikia, tulikuja kufanya story juu ya hichi ambacho wanakilalamikia kwamba mnawapiga, mnachukua fedha na wakati mwingine mnawasimamia katika hali ambayo inahatarisha usalama wao, huku mkijitambulisha nyinyi kama ni askari. Sasa tunataka tufahamu kwamba nyinyi ni mgambo. Kama ni mgambo tukaongee na viongozi wa mgambo, kwa sababu nayo lile ni jeshi ambalo lina utaratibu wake. Kama ni askari tuendelee kuwasiliana na afande RPC. Baada ya kusema sisi ni waandishi wa habari, walikopo wanne, kwa sababu ilikuwa pikipiki mbili wamepakiana wawili wawili, wawili wakakimbia, watatu wakakimbia kwa maana kuwasha pikipiki na kuondoka. Na wananchi wakawa wanasogea wanasema hao sio askari, sio askari. Mmoja akasema mtu vuke pale ng'ambo tukaongee vizuri. Tukatoka, mimi nikiwa nashika kamera yangu na brother akiwa na simu yake hapo mkononi, kwa sababu anaendelea kumtafuta afande RPC. Tulipofika ng'ambo ya lami karibia na kituo cha polisi, yule mtu ambaye kwa anajitambulisha ni askari akasema bwana, mimi siwezi nikazungumzia hapa, tuendeni wapi? Kituoni. Tukasema sisi hatuhitaji wewe uzungumze, kwa sababu wa kuzungumza kuhusiana na issue za kipolisi ni afande RPC, na tumempigia simu, anajua tunafuatilia hii story. Wewe tuambie tu, wewe ni askari au ni mgambo, basi tunamalizana na wewe. Wakati tunaongea hivyo, tumekaribia kituoni, akaja mwenzake mwingine. Alipofika mwenzake akauliza kuna nini, akasema waandishi wa habari wamenipiga picha bila idhini yangu. Ile amezungumza vile, akaja akachukua simu ya brother. Wakati tunatamaki amechukua simu ya huyu kwa kuikwapua, yule ambaye sasa tulivuka naye ng'ambo, naye akaja akashika kamba ya kamera yangu akawa anavuta. Sasa wakati anavuta, betri ikaanguka, receiver ikaanguka. Sasa mimi nikashindwa kuivuta kamera, ikabidi niwe namfuata ili nisiendelee kuiharibu kamera yangu. Tukaingia hadi kituoni. Ndio maana kama kuna video ambazo zimeonekana baada ya kutoka nimeziona, inaonekana kwamba mimi kuna kitu nang'ang'ania. Pale nang'ang'ania ile kamera ambayo ilikuwa imeshikwa na yule mgambo. Tumeingia ndani, tumemkuta askari wa kike na askari wa kiume. Askari wa kiume nikamwambiaje, brother, mimi sio mhalifu. Kwa sababu tulivyofika tu pale wanafungua milango, ingia ndani, ingia chumba hichi, ingia hichi. Nikamwambia mimi sio mhalifu. Na huyu akasema na huyu pia sio mhalifu. Sisi kilichotuleta hapa ni huyu mtu anavuta kamera yetu kuingiza kwenye hichi kituo. Oh, mnapigaje picha kituo cha polisi? Nikamwambia tension ya kupiga picha kituo cha polisi inatokea wapi ikiwa tulikuwa tunamtafuta afande RPC? Tunajua kabisa hapa kituoni hakuna mtu yote anaweza akabalance au akazungumza chochote kuhusiana na hii habari ambayo tunafanyaje? Tunaiandika. Wananchi wakawa wanasogea. Baada ya kukataa kuingizwa selo kama mhalifu, kueleza kwamba mimi sijafanya kosa lolote na huyu hajafanya kosa lolote, nikawa nasema kama hii kamera naikabidhi kwa huyu askari. Kuna mtu ukimwangalia kwenye hiyo picha ambayo inatembea mtandaoni, mweusi hivi mrefu, ni askari, alikuwa akavaa nguo za kiraia.
Kamera yangu inachukuliwa mbele ya askari. Kamera yangu inachukuliwa mbele ya askari. Na askari yupo huyu hapa, anataka kuruhusu kamera yangu mwandishi.
Nikasema huyu anajua taratibu za kuchukua kifaa changu au kifaa cha mtu yeyote anayetuhumiwa au awe mhalifu au vyovyote. Lazima unipe cheti kama sio risiti ya kuonyesha kwamba una uwezo au kuna sababu iliyopelekea wewe uchukue hicho kifaa changu. Mkifuata hizo taratibu, mimi naweza nikaachia, nikamwambia afande, chukua hii kamera, mimi nakukabidhi, lakini sio huyu ambaye tayari sina uhakika ni mgambo, sina uhakika kama nani ni askari. Kilichofanyika pale, askari wa kike alikuwa mle ndani, akaja akanisearch, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu. Kumsearch WP, Women Police, kumsearch mtu wa kiume. Kachukua simu yangu baada tu kumwambia mimi ni mwandishi wa habari na ninachofuata hapa mimi ni nini, kamera yangu, mimi sina kosa lolote. Kasearch, kachukua simu yangu. Kuchukua simu yangu, ile confidence ya kutan, wakati napambana kurudisha simu, kamera wakafanyaje? Wakawa wameichukua. Baada hapo sasa, kwa sababu mimi shida yangu ilikopo ni kamera. Baada ya kamera kuchukuliwa tena naambiwa nivue mkanda nikae chini, nikamwambia jamani, kwa kosa lipi? Yaani ukitaka mimi nikae chini, niingie sero, niambie kosa lako ni 1 2 3, nikamwambia mkiniandikia hayo yakawa kimaandishi, mimi nitakubali, nitaingia sero sehemu yote mnayotaka, kwa sababu nitakuwa sasa tayari ni mhalifu. Lakini kama mjeniambia mimi kosa langu ni nini, hamwezi mkanitreat kama mhalifu. Sasa kilichotokea, yule WP ambaye ni women police akapiga, akachukua radio call akapiga, akawa anaeleza kwa kwenye simu kwamba kituo kimevamiwa, si watu wanachoma moto, si waandishi wa habari wamefanya nini na nini na nini na nini. Baada kama dakika 7 hivi mle ndani mlango ukagongwa. Baada ya kugongwa akaingia maskari, kuna mmoja ni alikuwa na nyota 3 anaitwa Jumbe, Mmoja anaitwa Mbowe na vijana wengine walikuwa wanaita Chita Chita. Walivyofika, kabla hajaongea kitu chochote, blaza wangu hapa akapigwa kofi. Pigwa kofi. Sisi nyinyi ndio mnaleta vurugu ndani. Sasa nikamwambia wewe unampiga huyu, huyu mbona sio mhalifu? Basi naye akamwambia bana, unanipigaje mimi sio mhalifu? Yaani sisi hatujaletwa hapa, sisi hatujashtakiwa na sisi hatujajileta humu ndani. Hata polisi hatukwenda kudai kamera. Sisi polisi tumevutwa na mtu alikopa na kamera yetu. Kwa hiyo kaenda kutufanyia vurugu wapi? Polisi. Na sisi hatukwenda polisi pale kwa ajili ya kufanya vurugu yoyote. Matusi tukaanza kutukana na wao polisi wadogo wadogo. Mimi mmoja akaja akanichania vifungo vyangu. Nikasema sasa nyinyi mbona mnatreat kama kaa chini? Kwa sababu sisi hatuwezi tukakaa chini. Yaani mkitaka tukae chini, mtuambie sisi ni wahalifu ama sio wahalifu. Wale viongozi wawili ambao ni Jumbe na Mbowe niliwaambia, walitupa dakika hata nusu dakika ya kutusikiliza, wakajua sisi sio wahalifu. Wakawa wanatutreat vizuri. Wanaambia sasa nyinyi kilicholeta hapa nini? Tukawaelezea ile scenario. Kuelezea ile scenario, wale askari wengine wanaendelea na ile kututreat kama wahalifu. Akasema sasa nyinyi sikilizeni. Tutokeni hapa kutokana na hii taharuki ya watu wamezingira hichi kituo. Wanaweza wakachoma moto wakafanya uharibifu wote, wakahisi kwamba nyinyi mnaonewa. Umeona? Kwa hiyo tutokeni hapa, twendeni kwa afande nani? Afande OCD. Kistaarabu kabisa wakiongea wale askari of course. Sisi hatuwezi kuwapendelea wala hatuwezi kuwaonea. Wakati tunaondoka sasa, bado treatment za wale askari wa chini ambao hawana vyeo, kwa maana hatukuona hizo linki zao za vyeo, walikuwa wanatutreat kama wahalifu, wanatuvuta, wanatusukuma. Ukiangalia hapa kwenye kidole changu kucha nusu ing'oke, nasukumwa ndani. Lakini pia kuna mgambo mmoja ambaye tukuja kujua ni mgambo kama yule ambaye alichukua kamera yangu, alinipiga ngumi ya usoni wakati tunaingia kwenye hiyo gari ya polisi, tukapelekwa kwenye masuala mengine wewe tuachane nayo. Kwa hiyo tukachukuliwa hapo tukaenda wapi? Tukaenda kwa OCD. Kupiga kwa OCD tukapewa nafasi ya kutoa maelezo. Tuliochukuliwa pale kituoni tulikuwa mimi na ndugu yangu, wakati wale migambo ambao walikuwa wanne ambao kituoni walionekana hadi tunaondoka, walishindwa kufanyaje? Walishindwa kuwachukua. Pale wakachukua kamera yangu kituoni ambao tuliacha pale Sakina, kamera yangu, receiver, wakachukua simu, wakachukua na viewfinder ilikuwa imeanguka pamoja na betri imeanguka ya kamera. Kabisa betri ya kamera imeanguka mafande. Naomba mzingatie ninapochukua vitu vyangu, hivi vitu vyote viwepo. Akasema sasa utavikuta kwa OCD. Kwa tufika kwa OCD tukapewa, wakatuhoji pale, wakamhoji ndugu yangu. Baada hapo tukaambiwa tukaandike barua ya, tukachukuliwa maelezo ya kufanya uhalifu kwenye kituo cha polisi kikiwa sasa tukashangaa, sisi tunaenda kufanyaje uhalifu, tunaenda kufanya fujo kwenye kituo cha polisi wakati sehemu za kufanya fujo kama tungehitaji zilikuwa nyingi sana. Lakini pia tension, yani hata angepata nafasi ya kutusikiliza, dhamira yetu sisi haikuwa kwenda kituoni, tulikuwa tuna dhamira ya kwenda kituo cha polisi, tusingempigia simu RPC mara nne kabla ya kufika pale. Na sisi hatukwenda, tumeweza kabisa tumevutwa na hao watu hadi ndani. Kwa hiyo dhamira sisi ya kwenda kituoni haikuwa, lakini tukaambiwa kwamba tuna kosa la uhalifu wa kufanya fujo kwenye kituo cha polisi. Ndugu yangu akaenda kutoa maelezo. Kabla hajatoa maelezo, tukaomba wakili wetu aje kwa ajili ya kusimamia, ambaye ni mwanasheria. Akafika pale, tukatoa maelezo. Ilikuwa kuanzia majira ya saa 6, tumetoka kumaliza maelezo kama saa 1 kasoro. Baada ya kumaliza kutoa maelezo, wakaja watu wa kututolea dhamana kwa maana ya kufuata taratibu za kisheria, tukiwa tumetoa maelezo hayo ambayo yanaonyesha kosa ni kufanya fujo kwenye kituo cha polisi. Na baada ya hapo, wakati tunamalizia kutoa maelezo, mimi nikaambiwa kwamba tunaitwa kwenye ofisi ya RCO. Baada ya kufika kwenye ofisi ya RCO akatusikiliza. Na yeye alivyotusikiliza akasema ni maelekezo ambayo amepata kutoka kwa RPC. Baada ya kusikiliza pia akaona kwamba hakukuwa na hiyo taharuki, yani ya kufanya tuonekane tuchukuliwe kama wahalifu. Akasema bana, mimi kwa namna nilivyolisikiliza hili swala lenu, tatizo lilikuwa ni migambo, na migambo tulishawaonya wakuu wa vituo vyote au ma OCS kwamba wasikae migambo kwenye vituo vya polisi, iwe mchana iwe usiku. Na nimetoka kuwapigia simu, wanasema walitoa pia taarifa katika vituo vingine. Kwa hicho kilichotokea, source ni nani? Ni migambo. Kwa hiyo shida yetu sisi ilitengenezwa na migambo. Sasa polisi kutokana na wengine kwa namna ambavyo hawakupata nafasi ya kutusikiliza, wakawaamini wale migambo, ikaonekana sisi tumeenda kupiga picha kwenye kituo cha polisi, kitu ambacho kwa maadili yetu sisi tunafahamu kabisa ni kitu ambacho hakiwezi kikawa hivyo. Lakini pia tunawashukuru waandishi wa habari wote ambao wamepaza sauti. Tunashukuru pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hasa Umoja wa Vijana, katibu Kijanga wa mkoa wa Arusha alikuwepo, lakini pia mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Arusha Bwana Omari Lomato pia walikuja kwa ajili ya kufuatilia kujua ukweli, na pia mwenyekiti wa APC pia mwenyekiti wa chama cha MAIPAC ambacho pia kinaadili na masuala ya waandishi wa habari. Watu wengi sana wamelichukulia hili kama familia, lakini sio kwa sababu ya kutupendelea, ni kwa sababu ya kuona ukweli wa kile ambacho tumeenda kukifanya. Ilikuwa ni malalamiko ya wananchi juu ya migambo.
Polisi wakaingizwa katikati bila kufanya utafiti, wakatushikilia kwa sababu tulipokuwa tunachukuliwa maelezo tuliambiwa tuko chini under custody, nini custody.
Custody, yeah.
Custody. Yani hata ukienda uani unasindikizwa na polisi. Kwa hiyo hatukuwa huru, tumekuwa huru baada ya masaa 7 baada ya hiyo, lakini yote ni kwa ajili ya kuwapambania wananchi ambao walikuwa wanalalamikia hicho kituo kwa maana ya hao migambo ambao walikuwa wanajiaminisha wao kwamba ni askari. Kwa hiyo mimi niwashukuru Watanzania wote.
Mimi naitwa Afonsi Kusaga, ni mwandishi wa habari, niko Arusha hapa. Jambo hili kwa kweli mimi ninalilaani vikali kwa namna ambavyo waandishi tumetritiwa leo. Sasa kama sisi waandishi tunafanywa hivi, je, raia wa kawaida wanafanywaje? Na mimi kwa mfano ukiangalia hili shati langu ni jipya kabisa. Shati hili ni jipya. Unaona?
Mvao wa kwanza.
Shati ni jipya kabisa hili. Lakini shati hili, lakini mimi swali langu tu ni kwamba mgambo wanapata wapi mamlaka ya kukaa kwenye vituo vya polisi? Na uhalifu unatendekaje kwenye vituo vya polisi ambapo tunaamini ndio sehemu salama zaidi?
Mbowe na Jumbe.
Mbowe na Jumbe wana roho nzuri sana. Wale jamaa wasingekuwepo kwa kweli huenda tungeumizwa. Tuko ndani ya gari, askari wanatutukana, yani tuko nani, matusi ya nguoni kabisa askari anatoa. Mimi kimenishangaza sana na imeniathiri sana kwa sababu walinyang'anya simu yangu na simu yangu wakaitumia katika matumizi mengine bila mimi idhini yangu.
Imekuathirije katika utendaji wako wa kazi?
Kwa hiyo sijawasiliana na ndugu, hawajui niko wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo isingekuwa ni baadhi ya watu wametoa taarifa, huenda sasa hivi nilikuwa tunazungumza mambo mengine. Kuna kauli ambayo alisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, alisema jeshi la polisi lijitafakari. Kwa hiyo katika hili ambalo limefanyika, inabidi jeshi la polisi lijitafakari hasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.